Chaso, nitasimama na kauli ya chama, no reform no election. Bwana Kileo, hatukutambui jimbo la Kawe, ifahamu na uijue, hatukujui. Kama unaniona au kama una nini, hatukutambui kabisa, kwa sababu hata utendaji wako kazi hainibariki binafsi, hainibariki kabisa. Hatujakuona kwenye kata, hatujakuona kwenye jimbo, hatujakuona popote pale. Inakuwaje leo hii unatokea tu eti kwamba mimi wewe ni mgombea wa jimbo la Kawe? Inakuwaje? Ndugu waandishi wa habari, napinga kikali kwamba Bwana Kileo hatumtambui kwenye jimbo la Kawe, na amejitokeza. Kuna kijana mmoja anaitwa Mapunda, eti anagombea nafasi ya urais, na wakati nchi yetu, yani anatokea jimbo la Kawe, yani hawa kuna watu nyuma yao, sio bure. Kwa ndugu wananchi na wananchi, ndugu wananchi pamoja na waandishi wa habari, tuwapuuze hawa watu ambao wanajiita G55. Ndugu John Mrema alikuwa ni moja wa waliokubaliana swala nzima la no reform no election kabla ya uchaguzi mkuu wa chama. Lakini leo nashangaa anajionesha kwamba anajitokeza hadharani kwamba haitambui. Aliyeweka hiyo no reform ni nani kama sio wewe? Unajua kwenye maisha unafiki sio kitu kizuri. Unafiki ni sio kitu kizuri sana. Afu mwisho wa siku unajichoresha mwenyewe. Sasa hivi tupo kwenye kampeni, Mheshimiwa Tundu Lissu na kamati tendaji nzima ya taifa wako kanda ya Mtwara huko, kanda ya Lindi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuwasapoti hawa watu kwa kasi kubwa sana. Mimi niwaambie kitu na niwasihi, ikiwezekana tuwasapoti kwa tone tone. Tone tone ndio inayoongoza na kuweza kupinga madhila yote ambayo yamefanyika miaka yote ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kuelimisha wananchi na kusimamia kauli thabiti ya chama, no reform no election. Hivyo ndugu wananchi, naomba nitaje hizo namba ya tone tone ni 07 44 44 69 69. Mimi kama mdau wa kuchangia sana, naombeni na pia nyie mchangie kidogo, hata 500, 1000 kila siku, sio mbaya. Lengo ni kufanikisha swala moja. Kwa kweli kuna watu wako ndani, wako kwenye giza nene, hawajui, wanaumia, lakini sasa watasemaje? Lakini kama Chama cha Demokrasia tumejitokeza hadharani kuwasemea wale wanyonge ambao wanashindwa kusema. Kwa hiyo mjitokeze na hiyo kidogo kidogo ambayo inaitwa tone tone. Kwa hiyo naombeni muisaidie chama. Hii chama ni nguvu ya umma, kama mnavyosema people's power ni nguvu ya umma. Kwa hiyo nguvu ya umma ndio inaweza kuisaidia chama na kuondokana na madhila yote ambayo yanajitokeza. Hiyo ni kipengele cha uchaguzi na G55. Naomba nizungumze.